Nimetaka nikwambia kitu kimoja. Nakwambia hivi, Yesu ni salama zaidi ya kondom.
Wewe
Yesu ni salama kabisa, usinicheke.
Ishia hapo hapo. Kwa hiyo hujaona mfano wowote wa kulinganisha na usalama wa Yesu zaidi ya hicho unachokitaja dada?
Yaani, usiogope kutaja. Nasema hivi, Yesu ni salama zaidi ya kondom. Najua hapa mimi nachokuambia mimi ni kitu kimoja hivi kimenishangaza.
Kitu gani?
Mimi nikawa nimepita siku ya leo hii, kama unavyojua kwenye nyakati za kufanya kazi, kwamba ufanye kazi usiwe mzigo.
Ndio.
Basi nikawa napita pita huku, napita pita huku, Mwanjelwa mule mote Sido, wapi kule, nikatoka Mwanjelwa nipo Uyole, wapi kule Kabwe mote. Sasa nikashangaa nimeingia kwenye choo kimoja kisafi, kisafi, kile choo na watu wanakipenda, yaani kiko vizuri, maji muda wote yako yanatoka, hayakinuki, muda wote kisafi.
Ndio.
Sasa kumbe hicho choo hakijaishia tu kwenye usafi, kukawa kuna vitu watu wakawa wanachukua wanatoka. Mtu akitoka chooni, wadada nachukua, naona anachukua viwili vitatu anaweka kwenye mfuko wa sketi, kwenye kinainai chake, kimkoba chake, anaondoka.
Gani sasa?
Sasa mimi nikajiuliza kama anabeba vinini. Mimi nikachukua na mimi nikajiuliza ni vinini hivi. Nikawa sielewi elewi. Baadaye nikasema labda ni vya kulipia, nikavirudisha. Baadaye mdada mwingine alivyotoka, nikaona akachukua akaondoka. Hivyo na amechukua wapi? Watano, wa sita, ikabidi nimuulize mwingine. Nikasema kwani hivi ni vinini? Akasema wewe acha ujinga, wewe mshamba nini, akanitukana, akanitukana. Akaondoka. Mimi nikamwacha. Sasa alivyoondoka nikasoma pale pale nikasoma wameandika kwamba unachukua tu bure. Sasa baadaye alivyoingia mama mtu mzima mwingine, yeye ndo nataka nitoke. Baadaye uvumilivu kanishinda. Nilivyomuuliza akasema mwanangu, dunia imeharibika, hizo ni kondom.
Kwa ajili ya nini? Usalama.
Usalama, yani wanawapa uhuru wanawake, uhuru wa zinaa, eti wawe salama wasipate magonjwa na maambukizi. Sasa mimi ndo nikasema mimi niwaambie Yesu ni salama zaidi ya chochote. Nadhani nikisema hivyo unaweza ukaelewa.
Yesu ni salama zaidi ya kondom. Hapo ndivyo.
Nikitokea hapo hapo nikasema kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana, wala kuishi bila njia mbadala inawezekana, kuishi bila punyeto inawezekana. Kama sisi tumeweza, na wewe unaweza.
Inawezekana kabisa, kabisa.
Ndio, sisi hatujawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. We are super singles.
Kabisa, of course.
Hazi usi hazi. Yaani unaposikia tunaongea na kwenye mtandao kama hivi.
Ni kweli.
Tuna uhuru.
Kabisa.
Kwa tukwambie kwamba usikia tu hicho kitu. Of course Yesu ni mzuri. Na Yesu, Ndio.
Kabisa, kimbilia kwa Yesu. Kimbilia sana kwa Yesu.
Yesu ni salama.
Unajua, alafu Dasifa, unajua tu watu wanashindwa kuelewa. Hivi tokea lini kitu cha mwanadamu kikakusaidia?
Ndio hivyo.
Yaani kinachotengenezwa na mwanadamu.
Yeye anaamini kinamsaidia, labda hatujui huko huko, lakini tumalize tu kwa kuambia kwamba Yesu ni salama.